Taharuki ambayo inatupata sisi wananchi kutoka tarehe 26 kuamkia tarehe 27, kuna tetemeko limepita. Tetemeko ni kubwa, lakini watu wamepata taharuki kwa sababu mwaka jana yenyewe mwaka 2023 kulikuwa kuna tetemeko kama zile zilipita, na hofu ya watu ilifika kwamba tetemeko ilipopita ni hali hii itajirudia ya tope. Kwa hiyo ndio taharuki ambayo inatupata. Lakini vile vile kuna kama mlima tunapata kusikia mgurumo mkubwa, mlima ni kama unanguruma kabisa, na hali hii inashindwa kuwapa utulivu watu, watu hawatulii. Kwa hiyo ni mambo kama haya ambayo yanatupa changamoto. Wakati mvua ikipita hivi, watu kama mvua inanyesha watu kweli wanaogopa. Kwa hiyo taharuki inakuwa ni kubwa, watu wanakimbia, wengine hata wanaondoka ndani za nyumba zao kabisa, wanatoka nje kabisa, toka eneo la nyumba kabisa, kwa sababu ya ile taharuki.
Unajua kipindi hiki watu mwaka huu kwa kata hii watu waliomba hata mvua isiendelee kunyesha, wakati mvua ni chakula. Lakini watu wakisikia mvua mgurumo usiku, wanawake ni kutembea na watoto mgongoni kwamba huenda ikitatokea mafuriko tena waje wasombwe. Kwa hiyo watu wanalala kwa hofu, hasa wanawake wanalala kwa hofu, kwa sababu mwanamke akishasikia jambo lolote, sababu za wao kuchukuliwa wengi, mwanamke huwa anapoondoka haachi mtoto wake. Kwa hiyo hofu bado ipo. Sasa hivi wanawake tukisikia mvua, wakisikia mvua, watu wakishasikia tu mvua inanyesha usiku au mawingu yamefunga, wanasema jamani, masika yataisha lini? Wakati masika ni chakula. Lakini watu wanaomba hata masika yasiwepo.
Lengo kubwa lililotuleta hapa ni kujaribu kuangalia sasa tathmini au kufanya tathmini ya yale mambo ambayo yalitokea kipindi cha janga hapa Hanang'. Nadhani kila mtu anafahamu kuna mambo ambayo tulikubaliana na sasa tumekuja kuona utekelezaji wake.
Sana sana sisi tulikuwa na ripoti ya wenzetu ambao walitangulia wakafanya kazi kubwa, ambayo hiyo ni kama background tulisoma na tukaielewa kwamba bado kuna shida ambayo inahitaji kufuatilia. Ndio tulikuwa tunafanya kufanya tathmini na kufuatilia wale ambao walikuwa na athari zaidi, kuweza kuangalia kwamba wamefaidika na ile kinga ya awali tunaita PFA, Psychological First Aid, na tunaona maendeleo yao wengi ni mazuri, lakini wale ambao tunaona kwamba bado wana changamoto ndio tunaendelea kuwasaidia kwa kuongeza nguvu zaidi, lakini vile vile kuwapeleka katika vituo vya huduma.